Tuangazie lile sakata la akaunti ya Tegeta Escrow ambalo lilifumuka mwishoni mwa mwaka uliopita. Lenyewe limezidi kuchukua hatua, ambapo sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewapandisha kizimbani watu wengine watatu wakikabiliwa na makosa sita ya kupokea rushwa kutoka kwa mkurugenzi wa zamani wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL James Rugemalira. Washtakiwa waliopandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni pamoja na Julius Angelo, mkurugenzi wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, Steven Urasa, mwanasheria wa shirika la umeme nchini TANESCO, na Kiabuboka Mutabingwa, meneja msamaha wa kodi mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Josephine Mwaiswaga ni shuhuda wetu katika tukio hilo.
Ndivyo jinsi hali ilivyokuwa wakati washtakiwa hao wakifikishwa katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, huku wengine wakijaribu kujihifadhi kwa makoti ya suti zao ili kamera zisiwamulike. Julius Engelo ni mkurugenzi wa fedha BOT, ndiye alianza kupandishwa kizimbani mbele ya hakimu mkazi Devota Kisoki, huku akikabiliwa na shitaka moja la kupokea rushwa ya shilingi milioni 161.7 kutoka akaunti ya Tegeta Escrow ya Benki ya Biashara ya Mkombozi. Wakili wa serikali Peter Swai amesema mnamo Januari 27 mwaka 2014, Angelo kwa kutumia nafasi yake alipokea fedha kutoka kwa Rugemalira kama tozo kwa kuiwakilisha vizuri BOT. Mshtakiwa alikana kosa na amepelekwa rumande hadi Februari 21 mwaka huu. Katika kesi nyingine iliyosomwa mahakamani hapo kwa hakimu Janet Kaluyenda ni ile inomkabili mwanasheria wa TANESCO Steven Urasa kwa kosa la kupokea rushwa kutoka kwa Rugemalira kama tuzo kwa kuiwakilisha vizuri TANESCO. Aidha, mtuhumiwa mwingine alipandishwa kizimbani kuhusiana na sakata la akaunti ya Tegeta Escrow ni Kiabokoba Mutabingwa. Yeye ni meneja wa msamaha wa kodi wa TRA akikabiliwa na makosa manne ya kupokea rushwa kutoka kwa mkurugenzi wa zamani wa IPTL na kampuni ya Engineering Marketing VIP. Shitaka la kwanza linalomkabili Mutabingwa ni lile la Januari 26 mwaka jana katika benki ya Mkombozi iliyopo maeneo ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Alipokea rushwa shilingi bilioni 1.6 kutoka kwa mkurugenzi huyo huyo wa zamani wa IPTL. Shitaka la pili linalomkabili Mutabingwa inadaiwa Julai 15 mwaka jana alipokea shilingi milioni 161.7 ambapo Agasti 26 mwaka jana alipokea shilingi milioni 161.7 na Novemba 14 mwaka huo huo alipokea shilingi milioni 161.7 zote kutoka kwa Rugemalira kama tozo kwa kuiwakilisha TRA. Hadi sasa tayari watu watano wamepandishwa kizimbani wakikabiliwa na shitaka la kupokea rushwa kutoka akaunti ya Tegeta Escrow. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.